Muda umewadia sasa, mambo ni moto, na kabla sijakujuza kuhusiana namna gani ambavyo unaweza kutazama matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2024, kwanza kabisa naomba niweze kujuza haya yafuatavyo. Kama wewe ndio mhusika kabisa uliyemaliza kidato cha sita kwa mwaka 2024, au wewe ni mzazi au mlezi, basi mwambie mtoto wako anayekwenda kusoma chuo, mambo yapo hivi, mwambie kwamba anaenda kusoma taaluma na sio kazi. Anaweza kusoma uhasibu baadaye akawa dogo. Kwanza kabla yote, mimi naitwa Jameson Paul. Mwambie kufaulu taaluma sio kufaulu maisha. Mwambie kupata alama nyingi sio kujua mambo mengi. Mwambie akifika chuo atakutana na watu wa mikoa tofauti hata majiji, ila akumbuke anatokea Bukoba au Kigoma au kule wapi ndani ndani kabisa. Mwambie marafiki wa chuo hubadilika kila baada ya semista, kuendelea kung'ang'ania wale wa awali ataisoma namba. Mwambie semista ya kwanza atakuwa na wapenzi wengi sana, ila atumie kinga kwa gharama yote ile. Mwambie makundi makundi chuoni humaliza hundi mfukoni, yani humaliza pesa. Mwambie bumu huwa linakuja, ila 500,000 ya chuoni sio 500,000 ya nyumbani. Na mwambie chuoni atakutana na semina mbalimbali za ujasiriamali, ila cha ajabu kila mtu anauza ubuyu na kalamu, anajaribu bahati yake. Mwambie ajiandae kupokea lawama na hata kuachana na yule mpenzi wake aliyemwacha nyumbani. Mwambie malekcha wa Kitanzania wanajua kila kitu, wako juu ya sheria, hivyo kama ni wa kike ajifunze kusali na kumweka Mungu mbele, kama wa kiume amtegemee sana Mungu. Mwambie chuoni kuna makanisa na msikiti, wanafunzi ni zaidi ya 1000 lakini waumini ni wachache sana, akumbuke kusali. Mwambie kama ni wa kike marafiki zaidi ya watatu hataweza kudumu nao, watagombana tu na ataitwa malaya pia. Basi mwambie kwa kapuku kila mtu huwa anataka kuwasaidia wazazi awapo chuoni, lakini na nyakati inakuwa nje ya uwezo wetu. Mwambie simu na nguo za gharama ni muhimu, lakini sio lazima. Mwambie marafiki wanaokuwa naye kipindi hana hela asiwasahau. Mwambie chuoni ni sehemu ya kutengeneza connection na watu muhimu. Migomo na miemuko wenye uovu aviepuke sana, maana si kila aliye chuoni amekuja kusoma, bali wengine wako tu wako kazini. Mwambie zile bata alizokuwa akisikia zikibadilika asishangae pia. Mwambie pia baada ya kumaliza chuo haina maana amewini maisha. Hapa ndipo msoto mpya unapoanzia. Mwambie maisha ni mafupi sana, adumu kuweza kumcha Mungu. Basi baada ya mambo hayo, basi mimi nataka niweze kukuelekeza vitu vingi sana kuhusiana na namna gani ambavyo utapata kuona matokeo hapa, na baada ya hapo pia unaweza ukanitafuta hapa, andika comment hapo. Pia kuna nimekuandalia video fupi ambapo nitakujuza kuhusiana na orodha ya viambatanisho vyote ambavyo vitatumika wakati wa wewe kuomba mkopo ya elimu ya juu. Hapa nitaweza kujuza mambo mengi. Basi kiurahisi kabisa, ili kusudi uweze kupata matokeo ya kidato cha sita ni vyepesi. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na browser zako hapa, kati ya Phoenix au Chrome au Opera Mini, zote hizo utazitumia. Basi mimi ningeweza kupendelea tutumie Chrome, ambayo hiyo Chrome kidogo sana sana ipo katika kila simu. Chrome ipo katika kila simu. Sasa hapo unatakiwa usearch NECTA. Umeona NECTA, usearch NECTA, necta.go alafu .tz alafu usearch namna hiyo hapo. Umeona? Au kiurahisi sana unaweza ukaandika hivyo alafu unaweza ukasearch tu NECTA. Ukisha search NECTA bila kuandika .go, unaweza ukasearch NECTA tu kama NECTA hivyo namna hiyo hapo. Alafu then utaona ukurasa wa kwanza kabisa, ambapo hapa katika ukurasa wa kwanza baada ya kusearch neno NECTA utaona Advanced Certificate Education Result, kuna CSEE Result, alafu kuna PSO Result. Sasa hapa inakuwa ni virahisi wewe tu kuweza kubonyeza Advanced Certificate Examination Result ya hapa ya kwanza kabisa hiyo. Basi hapa inakuwa ni vipesi kabisa, unaingia kwenye dirisha na moja kwa moja la NECTA unayapata matokeo hayo. Basi taendelea kujuza mambo mengi kubwa, endelea kuwa na mimi hapa Jameson Paul TV.